Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza waendesha maghala kuacha kukata tozo ya unyaufu kwa zao la korosho kwa wakulima na wanunuzi kwa kuwa tozo hiyo imeshaondolewa na suala la unyaufu halijathibitishwa kitaalamu. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati wa kikao kati yake na wakuu wa mikoa wa Pwani, Lindi, Mtwara na Ruvuma, makatibu wakuu wa wizara za TAMISEMI, Kilimo, Viwanda na Biashara pamoja na mrajisi wa ushirika, mtendaji mkuu wa bodi ya korosho, mkurugenzi mkuu wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, mkurugenzi mkuu wa bodi ya maghala na waendesha maghala wote wa mikoa ya Pwani, Mtwara, Lindi, Ruvuma, ambayo mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma.
Timu kuja kupita kila ghala kuona msimu huu wote mmechukua korosho za unyaufu kiasi gani. Kwa hiyo nawapa siku 5 kila mmoja akacompile taarifa yake ya unyaufu uliokusanya. Hii timu itakuwa iko tayari inaingia, itaingia kuanzia Pwani mpaka Ruvuma kuona kila ghala nani amechukua unyaufu na ni kwa kiasi gani. Kama hujachukua wala sibishani na wewe. Na tutajua korosho zile baada ya kuwa mmekusanya ule unyaufu, ulichukua fedha cash, wataonyesha, ulichukua korosho, wataonyesha, na kama ziko kwenye ghala bado utazionyesha. Kama haziko utatuambia ziko wapi. Kama umeuza njoo na risiti ya kuuzia korosho hizo.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara kumsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa bodi ya maghala Bwana Odilo Majengo kwa kushindwa kutekeleza agizo la serikali kuhusu kusitisha tozo ya unyaufu katika zao la korosho.
Hivyo unasema matamko ya kisiasa. Kwani tubaki na wewe sasa kwenye nafasi hiyo? Kama huwezi kuheshimu viongozi wako, kwani ubaki hapo? Katibu mkuu, tutafutie mtu mwingine pale. Hatuwezi kuwa na mtu ambaye anadharau mamlaka. Kwa hiyo muondoe pale, arudi kwenye kazi yake, lakini ukurugenzi wa bodi hauwezi. Tafuta mtu mwingine ambaye atakuwa anajali maelekezo ya viongozi, ambaye atakuwa anafuata vikao na maazimio yake, na atakuwa anasimamia na atakuwa anashauri viongozi walio kwenye mikoa ambako maghala yapo.
Waziri Mkuu pia ametoa siku 5 kwa waendesha maghala kuandaa taarifa kuhusu kiasi gani cha korosho ambacho wamechukua kutoka kwa wanunuzi wa korosho kama tozo ya unyaifu, na atatuma timu maalum kwa ajili ya kukamilisha kazi hiyo.